Kuna uwekezaji, kwa sababu uwekezaji ndio ambao unafungua uchumi wa nchi. Nyinyi hapa leo nilivyokuwa naingia, nimeangalia viwanda vinavyoendelea kukua, nimeangalia viwanda pale vya mafuta, jinsi tulivyokuwa tumeweka matenki, maana yake uchumi wa hapa Kigamboni unafunguka. Kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuunga mkono jitihada hizi zinazofanywa, lakini si hivyo tu, tunachangamkia fursa zilizopo, tunachangamkia fursa zinazokuja. Tulikuwa tuna jambo la bandari, mmemwona katibu mkuu amezunguka akiliongelea. Nataka niendelee kuambia kazi yetu kama Chama cha Mapinduzi ni kuiambia serikali iharakishe yale ambayo yanafanyika ili tuweze kuanza kufanya kazi pale bandarini. Kwa nini ambayo nasema hivyo? Ndugu zangu, tumechelewa, tuko nyuma. Wenzetu ambao tuko nao, ambao wenye ushoroba huu wanaotumia Beira, Lobito, Mombasa na sisi, na wao wana mizigo ambayo wanaitoa na kuipeleka. Tusipochangamkia wenzetu wakifanya, reli tuliyoijenga itakuwa haina maana kwetu. Biashara ambazo tunataka kuzifanya tutakuwa tunaangaliana tu. Yako mazuri mengi sana ambayo tunahitajika tuyaelewe, lakini na sisi tuunge mkono, kwa sababu haya ni mashindano. Tukikaa tukaangalia tu tutakuwa nyuma kila siku. CCM oye! CCM oye! Nani anataka kuwa nyuma? Nani anataka ashindwe? Hakuna. Kwa ndugu zangu, mambo ambayo yanapangwa na serikali ni mazuri, tuyasubiri tuone ni jinsi gani tunavyoweza kujipanga huko na sote tufaidike. CCM oye! CCM oye! Nadhani katibu mkuu alipita, mlimsikia alitoa yale elimu, wengi tumeisikia. Kubwa sasa ni kuharakisha serikali iweze kufanya kazi ili wote tuingie katika uwekezaji ambao utakaofanyika pale bandarini. Sasa sitaongea kuhusu maji wala TARURA, namwomba mtu wa TARURA aje ili awaeleze msikie kwamba anaanza lini na mwisho wa kutengeneza hizi barabara ili watu watulie. Sawa ndugu zangu? CCM oye! Wakimaliza hao wawili nitamwita kada mmoja aje wasalimie. Yetu ya Chama cha Mapinduzi tuendelee kuiunga mkono, lakini pia tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! CCM oye! Lakini kubwa ambalo hili sasa ni kwa ajili ya viongozi wetu ambao mko kwenye serikali na mko kwenye chama, tuhakikishe tunaenda kusikiliza kero za wananchi. Lakini kusikiliza haimaliziki tu hapo, tusikilize na tuzitatue papo kwa papo, kwa sababu wananchi wetu wanahitaji sana kusikilizwa na kutatuliwa kero zao. Tusipotatua kero zao, wataenda kutafuta pahali pengine. Sisi ndio chama tulioomba ridhaa wakati wa 2020, wakati tunaomba kuishika dola, wananchi walitukubali, wametupa ridhaa, tumeshika dola. Kama ni hivyo, lazima na hatuna budi tuendelee kuwasikiliza, kutatua kero na kuwapa majibu wananchi wetu. CCM oye! CCM oye! Hivyo basi, tukiendelea kufanya hivyo, tukiendelea kuhakikisha kwamba yale ambayo viongozi wetu na hasa Mheshimiwa Rais anapoleta miradi yake, anapoleta ruzuku, anapoleta kila jambo ambalo ni la kuendeleza Kigamboni yetu, ni ya kuendeleza Dar es Salaam yetu, sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi twende tukayasimamie. CCM oye! CCM oye! Kuna mtu mwenye tatizo la kuongelea miradi ya Mama Samia? Kwa nini tupate kigugumizi? Kwa nini ushindwe? Kuna Oye! Na sisi ndio wanachama, na sisi ndio ambao tutakaendelea kusemea yale mazuri ambayo yamefanywa na yamesimamiwa na viongozi wetu. Hivyo basi, ningeomba.